Wamunyoro Express, Mr. Dorcas. Wamunyoro. Hatunasema ati William alienda na mademu wangapi wakifanyia masaji? Hey. Hey. Wewe Wamunyoro, wewe unajua kama kuna mtu amefanya kazi mwaka yake yote kuanzia achaguliwa 1997 hajawahi kaa chini, hajawahi relax, ako job microphone, job microphone na kuexplain tunafaa kutoka hapa kwenda pale kuanzia 97. Sasa wao wanasema ati lini alipata nafasi hata siku moja? Hata sisi tunamwambianga apumzike, asikii. Wewe unasema ati alikuwa ameenda sijui kufanyiwa masaji na kwa ndege na sijui na nani. Najua ile vitu ungefanya, yani ungekuwa na uwezo, hiyo ndio vitu ungefanya hata Dorcas anakuona sana wewe Wamunyoro wewe. Halafu nikuulize wewe, hatunasema Itumbi alifanya nini? Sasa ukianza kuingilia Itumbi, mara Faruk, mara Sudi, unasema mimi ni standard 2, unasema Faruk ni standard 6 na Itumbi. So unataka kuniambia akili tu Itumbi ako naye, wewe yako inafikia kweli hata kidogo? Wewe juzi si ndio ulikuwa na beg sisi na Itumbi, please saidia hapa. Ndio unajua penye tulikutoa my friend, ndio ukafika penye huko. Lakini shida ni kuanzia asubuhi mpaka jioni matope. William Ruto one term. William Ruto hakunanga kitu kama one term kwa hii dunia wewe sikia. Na ikuingia kwa kichwa vizuri. Wewe mkabila. Na uwache ukabila saa yote, ukilala unaamuka, kuwa tu Mkenya hata for once. Unasahau wingi, unajua unaenda. Sasa nini imekurudisha tena haraka kutoka hii safari ulikuwa unasema unaenda? Ama wale watu walijua wewe ni conman. Sasa wewe unaona hawawezi ile ulikuwa unaenda kutafuta ukora. Wewe tuache hiyo yote, turudi kwa huyu mama alikufa. Turudi kwa huyu mama alikufa. You are linked, wewe na watu wako. Mnaua mama kwa sababu ya tattoo. Sasa ona wenye wamechora sasa, watu wengi wamechora. Hii hatukuachi kwa hii, si hatuwaza ukoroga maneno mengine sijui nini. Ongelee hii mambo ya huyu mama kwanza. Huyu mama wetu huyu ulimuua kwa sababu ya tattoo, wewe na watu wako. Na unajua mimi napenda kuambia ukweli. Wewe Mr. Dorcas, hii itakuona uwezi enda naye hii hivi kuua mama ya watoto kwa sababu ya tattoo. Eh? Sasa huko na wafuasi na kuna watu wanakupenda vile huko na hiyo ndo azimu yako. Wewe Wamunyoro, two term iingie vizuri. Two term. Wachana na Itumbi, wachana na watu, wachana na wengine. Sisi ni Wakenya, tuko pale pale, tulikusaidia na kina Itumbi, sasa hivi unatutusi. Kwanza huyu unasema ati standard 2 drop out, lakini hapa iko sawa. Kama niliweza kukusukuma wewe bloody fucking,